Una habari kwamba hako kamtaji kaliko filisika ni shamba darasa tu. Mungu anataka aone ukifilisika bado utaendelea kumshikilia Mungu, na watu wengine wajifunze kwamba mbona fulani alifilisika lakini hajamwacha Mungu. Mbona fulani amenyanyaswa hivi lakini hajamwacha Mungu. Mbona fulani anyenene lakini hajamwacha Mungu. Yaani wewe unakuwa shamba darasa. Jana nikasema kuna mabinti umri wenu unaenda, unafika mnasema Mungu, unaiangalia kwenye kioo, unasema na kasoro gani mimi jamani? Kuna watu wameolewa wana sura za tafadhali nipigie, wameolewa. Wameolewa, wengine nimewazidi sura, umbo, kila kitu. Unaenda unakaa mpaka kwenye kioo kikubwa, unageuka, unajiangalia, unakuona kila kitu kiko sawa. Yaani una sifa zote, waifu material. Lakini wanaume wanapita, wana divert. Wewe ya leo mimi na wewe basi. Nimekukosea nini? Anasema usiulize sababu, nimesema basi. Na wengine umewatendea makubwa. Wengine walipokupa matumaini ukawasomesha, walipokupa matumaini ukawapa mitaji ya biashara, walipokupa matumaini ya kukuoa ukasema ise, hata mali za kuniolea mimi nitakupa wewe mwanaume upeleke nyumbani, yani pesa zako mwenyewe ili uondoe aibu. Ukampa na pesa, akasema ngoja nizungushie biashara alafu nitapeleka. Ndo kapotea nazo moja kwa moja, kaingia na mtaji wako moja kwa moja, hata kwa wazazi wako hazijaenda. Lakini nataka nikwambie usife moyo. Wanapowaza kukuangusha, tamka useme kuna kuinuka tena, kwamba sitakata tamaa. Wamenitapeli hawa wanaume, wengine nimewasaidia na nyumba, wakasema ikiisha ndio tunafunga ndoa, kumbe wanakuibia. Umemaliza tu kumsaidia jengo, anakumwaga. Umemaliza tu kumsaidia hiki, anakuacha. Umemchangia na gari, anakuacha. Umemchangia masomo yake, alipovaa kofia amekuacha. Sema sawa, mimi nilitoa kama sadaka, maana nilitoa kwa moyo, nilikusaidia kwa moyo. Kama umeamua kunidhulumu, bado sitafilisika. Mikono iliyopata zile inaendelea kwenye mwili wangu, nitapata pesa zingine. Umepanga kuniangusha, lakini nitasema kuna kuinuka tena. Maana wanapanga mambo mengi ili wakumalize, ili wakuachishe Ukristo. Nataka nikwambie, simama na wokovu ulio nao, simama na wokovu ulio nao. Ndio maana nawashangaa wengine mpaka leo hawajaokoka, mpaka leo. Sasa unajua natamani kuokoka, ila unajua maisha haya ni magumu, nitaishije? Hii nini? Sasa mbona miaka yote hujaokoka? Una ndege ngapi? Unamiliki meli ngapi? Una kodi yenyewe juzi tu ametoka kutamani wa kufukuza. Uongo. Ulikosa hata kodi. Yesu huna. Bado kwa shetani unanyanyaswa. Unasema haya maisha ni magumu, labda nikisha kupata ndio nitaamua kuja kwa Yesu. Wenzako tulipofika kwa Yesu akapigana kwa ajili yetu, ametuongezea mitaji, ametupa biashara, hajatuangusha. Maana shetani alipopinga na kutaka kutuangusha, tulijitia moyo tukasema kuna kuinuka tena. Lakini utainuka ukiwa mikono nitakaye kuinua. Petro alipotaka kuzama akasema, Yesu, kiherehere kilitaka kuniponza, mwenzio nazama. Yesu akasema ninakuinua tena, akamshika mkono akatuinua. Wenzako tumeshikwa mkono na Yesu, tunatembea pamoja naye, anatuinua kwenye shida zetu. Hasa wewe Yesu huna shida kibao, sasa utaishije? Ndio maana siku moja nilisema kuna watu wataenda hata jehanamu kwa kufoji, kwa sababu qualification huna. Hebu muulize jirani yako mfano, maana huyo haendi mfano. Haendi, sema tu mfano. Iwe wewe unaenda jehanamu, una sifa gani? Maana yani wengine hata sifa tu za kwenda jehanamu hawana. Unajua iko mijitu ikifika jehanamu watasema kweli hii ilikuwa saizi yangu. Kwa maovu aliyoyafanya anasema Mungu ameniambia niende wapi? Jehanamu.
Uko okay? Ukisoma Zaburi anasema kuna wengine watambariki Mungu, watasema hukumu yako ni ya haki. Kwa nini? Kwa sababu vitu walivyovifanya duniani hata shetani hakuwahi kufanya. Walimuovertake na shetani, walimpiku. Lakini kuna watu wengine hata hapa duniani tu penyewe mateso, hela huna, maisha ya shida, kula kwako kwa tabu. Una mkosi gani sasa? Umekosa kila kitu duniani, umekosa mbinguni unakosa. Kuna mikosi mingine sijawahi kuiona. Mimi nataka nikwambie, kama Kristo hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jioni ya leo useme siondoki, na mhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Na muitazeshe, nami nitakuwa tayari kuomba kwa ajili yako. Naomba simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Nataka nikuongoze sala hii. Wewe ambaye unasema mchungaji, niko tayari, nimeguswa, ujumbe huu umegusa maisha yangu. Ni kweli adui alitaka kuniangusha. Ni kweli adui alitaka kunimaliza. Ni kweli nilifika mahali pa kukata tamaa, lakini umeniambia kuna kuinuka tena. Nataka Yesu aniinue tena. Nataka Yesu anikamate tena. Maana niliwahi kukata shauri lakini nimerudi nyuma. Maana niliwahi kumjua Mungu lakini leo nimemwacha. Maana niliwahi kuwa mwombaji, siku hizi nimeacha. Vitu mbalimbali vimepotea. Shetani ametaka kunimaliza, lakini leo nimepata unabii kwamba kuna kuinuka tena. Nataka niinuke tena. Nataka nizaliwe upya tena. Mungu anibadilishe tena, niwe kiumbe kipya tena. Na yeye yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kuponya maisha yako. Na Mungu amenileta hapa kwa makusudi. Alitaka niseme ujumbe huu ukuinue kwa upya, ukuinue kwa upya. Maana ulikuwa umekata tamaa. Wengine mnanisikiliza kwenye mitandao, ulikuwa umekata tamaa. Leo nataka nikuombee. Leo nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Uliyeko hapa ndani, unayetufuatilia kwenye mtandao, na wewe nataka niombe kwa ajili yako. Maana umerudi nyuma, umemwacha Yesu. Maisha yako sasa ni mabaya. Kanisani unaenda kwa kuhesabu. Kanisani unaenda kwa kuhesabu. Wakati mwingine mwezi unapita, mambo ya kiroho hayapo. Unalala bila kuomba, una anguko kwenye maisha yako. Hatukitaka kuomba ni manunguniko, ni malalamiko. Hujawahi kumwomba Mungu kama baba yako. Hebu leo utambue, useme kuna kuinuka tena. Nataka nikuombee, Yesu akuinue. Hata kama uko kwenye shamba darasa, shamba darasa sasa liwe basi. Watu wamejifunza sasa basi. Mungu akuvushe kwenye hilo jaribu. Mungu akuvushe kwenye hivyo vikwazo. Mungu akuvushe sasa ufike mahali na wewe uione neema yake. Inamisha kichwa chako, nataka niombe kwa ajili yako. Inamisha kichwa chako, nataka niombe kwa ajili yako, ili neema ya Mungu ije juu yako. Neema ya Mungu ikusaidie. Neema ya Mungu ikuponye. Ukiinamisha kichwa chako unasema, mchungaji, naomba uniombee, uniombee niliyeko hapa, na pia nitaomba kwa ajili ya wale wao wanaotuangalia kwenye mitandao. Hebu hapo ulipoinamisha kichwa chako unayesema, mimi kwa kweli nataka Yesu aniinue, nataka Yesu aniinue, maana nimejiona nilipo sio sawa sawa. Nataka niinue tena, nataka nirudie tena, nataka niokoe upya tena, nataka Yesu apate nafasi ndani yangu, maana nimerudi nyuma kiroho. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako, unamtamani Yesu kwenye maisha yako. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unatamani niombe kwa ajili yako, inua mkono wako juu mahali ulipo. Unaitamani niombe kwa ajili yako, uko hapa ndani, inua mkono wako juu. Unaitamani tuombe kwa ajili yako, nataka niombe kwa ajili yako, nikuongoze sala hii. Na wewe unayetufuatilia mtandaoni, na wewe inua mkono wako huko uliko, maana neema ya Mungu inakufuata. Neema sana wanaotaka tuombe kwa ajili yao, hebu niwape ofa ya kukaribia madhabahu. Sogea karibu na madhabahu hapa tuombe kwa ajili yako. Sogea karibu na madhabahu, hata kama ukunyosha mkono, lakini unatamani niombe kwa ajili yako. Umpe Bwana Yesu maisha yako, ayaponye maisha yako, akufanye kiumbe kipya. Acha kujidanganya, acha madhaifu yako. Ameona jinsi ambavyo shetani anataka kuangushe, anataka kumalize, anataka kumalize, lakini Mungu wetu yuko tayari kukuinua tena, yuko tayari kukuinua tena. Sogea tuweze kufanya maombi haya. Hata kama hujapata nafasi ya kupiga magoti, unaweza ukasimama nyuma ya hawa. Hebu sogea tufanye maombi haya, muda wetu umeisha. Kama wapo na wagonjwa pia waje nyuma ya hawa, tutawaombea pia. Waje nyuma ya hawa, tutawaombea pia.
Tukimaliza maombi ya hawa, kama wewe mgonjwa pia simama nyuma ya hawa, tutaenda kukuombea. Tuliopiga magoti hapa mbele, tunaomhitaji Yesu, sema: Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu yako, naomba unisamehe. Kuna anguko kwenye maisha, siwezi kujificha mbele ya uso wako. Nimekuja kwako kwa moyo wa unyenyekevu, naomba unisamehe, naomba unitakase. Nakaribisha wokovu katika maisha yangu. Kuanzia leo nimesema kuna kuinuka tena. Naomba uniingu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki, zifute zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani mmoja. Weka mkono wako kifuani wakati watumishi wa Mungu wanaweka mikono juu yako na kukuombea. Tunataka tuombe vitu double double. Mungu akuponye, Mungu akuinue, lakini kama kuna magonjwa na mateso, Mungu aweze kuyaponya na kuyaondoa. Nguvu ya uzima iwe juu yako. Kama kuna mikosi, kama kuna mahali umekwama, Yesu akuinue, Yesu akuinue, ainue biashara zako. Yeye yupo kwa ajili yako. Yeye ndiye aliyesema kuna kuinuka tena. Anaenda kukuinua, anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Roho wa uzima utendaye kazi katika mioyo ya watu, waponye wa baba hawa, waponye wa mama hawa, waponye mabinti hawa, waponye vijana hawa. Unajua mateso yao, unajua shida zao, unajua anguko lao kwenye mioyo yao. E Yesu akase, e Yesu aponye. Wewe unajua mateso ya ibilisi aliyokuwa akiwatumikisha. Amezulumu ndoa zao, amezulumu biashara zao, amezulumu uchumba wao, amezulumu masomo yao. E Yesu, tenda muujiza, warudishie upya, wainue upya, wainue upya, wainue upya. E Bwana, wengine waliwahi kukupa maisha ya Bwana wakarudi nyuma. Yesu anakurudia upya, wasamehe, watakase. Dunia iliwachanganya, dunia iliwalemea, dunia iliwapofusha macho, walishindwa kuona thamani ya wokovu.